Wa baraka za kuongezeka na kuzidishwa, kutembea na jeshi lisiloonekana.
In this year of blessing, of increasing and multiplying, to work with the army which is not seen.
Mama, lazima uwe sababu ya watoto wako kubarikiwa, sio kulaaniwa.
Mother, you must be a reason of your children to be blessed, not to be cursed.
Wewe ndio jicho la watoto,
You are the eye of the children,
wasije wakapokea laana, kuwapa miiko kwamba hili ni mwiko.
not to receive curses, to give them taboos, that this is forbidden.
Hata kama mme wako hamuelewani, watoto lazima weke mwiko kuvuka mipaka kwa baba yao.
Even if you are not understanding with your husband, but children, you must put set taboos, not to cross borders to their fathers.
Baba na mama ndiye anazielekeza baraka
Mother gives blessing. A mother is the one who directs. When you say with children, what you say them upon their fathers, upon their relatives, upon the side of their father, upon the side of their mother.
juu ya baba zao, juu ya ndugu zao, juu ya upande wa baba yao, juu ya upande wa mama yao. Unachoongea kinageuka kuwa roho.
What you say turns to be a spirit.
Mwambie jirani yako, kama ni mwanamke, mwambie linda kinywa chako juu ya uzao wako.
Tell your neighbor, if it's a woman, protect your mouth. If your mother.
Roho unazowaingizia ndio ushindi wao na ndio kushindwa kwao.
Spirit that you enter to them, they are their victory and they are their defeat.
Ni wazi wengine hapa, baba au mume wako ana wake zaidi ya wawili wakati mwingine,
It's open others here. A father or your husband has more than two wives sometimes.
si ndio?
Is it?
Usipokuwa makini kwa uchungu wako, unaweza ukahamisha uchungu ndani ya watoto na ukawamaliza watoto wako.
If you're not careful with your bitterness, you might shift your bitterness to children and finish your children.
Walinde watoto wako wasiingie kwenye vita ambayo ni yako,
Guard your children not to enter into the battle which is yours.
watakuwa salama,
They will be safe.
kwa sababu utengenezi watoto wako wawe askari wako wa kukupigania kwenye uchungu ulionao, utawamaliza.
Because you are not molding your children to be your soldiers to fight for you with bitterness that you have. You will finish them.
Unatengeneza jeshi litakaokuwa baraka,
You are creating an army which will be a blessing.
ni wewe utawatengeneza.
It's you who will mold them.
Ona hawa watoto wa Daudi wanaukosa ufalme kirahisi tu.
Look at these children of David. They are lacking kingship simply.
Wa kwanza akaangalia baba yake akampindua, akampindua mtoto wa mwanamke mke wa Daudi anathubutu kumpindua baba yake.
The firstborn, he looked at the child or the wife of David dared to fight his father.
Hiyo roho haiwezi kuingia kwa mtoto mpaka mama amehusika.
That spirit, they cannot enter to a mother until to a child until the mother is involved.
Amehusika. Narudia, roho ya mtoto kuwa katili, kwanza aliua ndugu yake.
I repeat, a spirit of a child to be cruel. First, he killed his brother.
Namba 2, mtoto akatengeneza jeshi kinyume cha baba yake ili awe mfalme.
Secondly, a child created an army against his father for him to be a king.
Hawezi kupata ujasiri huo kama mama alimwekea mipaka.
You cannot be that bold if a mother put boundaries to him.
Daudi ni mmoja wa wafalme aliyewapenda watoto wake kupita kawaida.
David is one of the kings who loved his children more than usual.
Mpaka hata alipoua ndugu yake ameenda, Daudi akasema nimemkumbuka mwanangu, naomba arudi.
Even when he killed his brother, David said, I remember my, please come.
Alafu amerudi kwa upendo wa baba yake.
And he came back with love, starting to overtake others.
Anaanza kupindua watu. Yaani anaendesha siasa kinyume cha baba yake.
Is driving politics against his father.
Hiyo haiwezi kuwepo kama mama mwenye akili yupo.
That cannot be. If the sound mother is there, cannot happen to his child.
Haiwezi kutokea kwa mtoto wake. Mama mwenye hekima atamlinda mtoto wake asivuke mipaka kwa baba yake.
A wise woman will guard his child not to cross boundaries to his father.
Tunaharibu kizazi bila kujua.
We destroy also without knowing.
Hawa watoto walikuja kufa vibaya hata kabla hawajaona ufalme.
These children, they came to die a bad death before even they see the kingship.
Wa kwanza alitaka kupindua baba yake, akafa vitani.
The first one wanted to revolt his father. He died in the battlefield.
Wa pili baba yake anaumwa, watu wanaendelea kumtibu, yeye ameshakusanya jeshi, anaitwa Adonia, kwamba njoni mnipake mafuta.
The second one, his father was sick. People are curing his father. He gathered the army. His name is Adoniah. Come and anoint me.
Akashawishi na watu wa karibu mpaka makuhani, na wanajua ni mtoto wa mfalme.
And he told even the priest, and they knew that he's the child of the king.
Huwezi kuwa na spirit hiyo kama hakuna maneno ya mama yako nyuma yako.
You cannot have that spirit if there are no words of your father behind it, of your mother behind it.
Yes.
Sasa Apostle anatuonea mama.
Mtume is oppressing us.
Mimi nataka uwe na kizazi cha baraka.
I want you to have the offspring of blessing.
Amen.
Nataka uwe na kizazi cha mafanikio.
I want you to have the offspring of
Amen.
Hiyo sio jema.
prosperity. That is not good.
Watoto umewazaa na mfalme wanakufa, hajai kuwa hata wenyekiti, hajai kuwa hata wakuu wa wilaya, na umezaa na mfalme.
You have given birth to, they are not even chairmen. They are not even the district commissioners. And you have given birth the children with the king.
Nini mbaya?
What is bad?
Cheza vizuri na jiko lako.
Amen.
Play well with your kitchen.
Cheza vizuri na chumba chako cha watoto.
Play well with the room of your children.
Amen.
Watoto wa kiume, watoto wa kike, hatima yao iko mikononi mwa mama.
Male, female children, their destiny is in the mother.
Bible inasema nitaweka uadui kati yako mwanamke, kati ya mwanamke na nyoka, sio mwanaume.
I'll put a enmity between a man and a serpent.
Kati ya mwanamke na nini?
Between a man and a woman and a serpent, not a man.
Sio mwanaume. Alafu kati ya nyoka, uzao wa nyoka na uzao wa mwanamke.
In between a serpent and the offspring of serpent and the offspring of the woman.
Ndio maana hili kongamano ni ukombozi wa mwanamke na uzao wake.
That's why this congregation is the redemption of a woman and the offspring.
Nitaweka uadui, manake vita.
It means battle.
Utampiga kisigino, utamgonga kichwa, atakuuma kisigino.
You trample on his head and he'll bite you in your heel.
Hiyo ni vita ambayo imewekwa, na anayetakiwa kupigana ni mwanamke.
That is the battle that is placed. And the one who has to fight is the woman.
Yes. Mwanzo 3 mstari wa 15.
Genesis 3 from verse 15.
Aweke uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake.
Aha. Na uzao wako.
Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino.
Aha. Aha. Tunaposema nyoka ni mambo ya giza.
Mwisho. Yes.
When you say serpent, it's like the things of darkness.
Tunaposema nyoka ni kazi ya shetani.
When you say serpent, that the work of Satan.
Ndio maana mwanamke anashambuliwa.
That's why a woman is
Sema amen.
Amen.
fought every time.
Ndio maana duniani kote katika magonjwa utakutana na daktari bingwa wa magonjwa ya nini?
That's why in the whole world, in diseases, you'll find a gynecologist
Ya nini? Wanawake wanashambuliwa, vita iko kwao.
because women are fought.
Lakini vita hiyo utashinda kwa upako tu.
You overcome that battle with
Amen.
Kwa upako huu utaishinda.
anointing. With this anointing, you overcome.
Vita ya kwenye ndoa utashinda.
The battle of marriage, you overcome.
Vita ya watoto utashinda.
The battle of children, you overcome.
Vita ya afya utashinda.
The battle of health, you overcome.
Yesu amekuja kukushindia.
Jesus have come to overcome for you.
Amen.
Serpent is having the praise of poison.
Anasifika kwa sumu. Wengine tayari kuna sumu zinatembea kwenye familia.
Others, they are poisoned which are working.
Leo tunaiondoa sumu kwenye familia yako.
Today we remove that poison in your family.
Amen.
God is good
Mungu ni mwema
All the time.
all the time.
na kila wakati.
God is